Bwana, usinichukue mapema kwa sababu ya mapito, usinichukue mapema eti kisa majaribu, ikiwa nilikuomba hivyo shituka Bwana, ninataka kuyakwepa majukumu yangu, bado sijatumika, sijawekeza, nipe muda Bwana nitengeneze, kwani walio tutangulia hawajafika, bado wako mapokezi Baba, wakingoja hukumu. Nipe muda Bwana nitengeneze. Nipe muda Bwana, Baba yangu, nipe muda Baba, nipe muda Baba, maana kuna wakati mwingine ninahisi pressure, kuna wakati mwingine ninapata msongo wa mawazo, ninavuka barabara Baba pasipo kuangalia. Baba nishike mkono Baba, niepushe na ajali Baba. Ikiwa kama nitakufa Baba ghafla, jamii itakuwa imejifunza nini kwangu? Natamani siku moja wajue kuwa wewe upo Baba. Nipe muda Baba, katika mashujaa na mimi niwemo Baba. Nisaidie Bwana MUNGU Baba, nisaidie Baba, nipe muda. Oh, haleluya Baba. Ni kweli MUNGU napitia wakati ngumu Baba yangu, kila ninapotazama sioni ashikamana nami. Nikimtazama mme wangu kipenzi, amekuwa kikwazo cha huduma yangu, kipigo, manyanyaso, kutukanwa hadharani. Watoto nao wamekuwa gumzo, kila uovu unatajwa kwao, nashindwa hata kuwafikia watu kuwaeleza habari zako, kwa sababu ya uovu uliopo malangoni pangu. Yeah. Mungu mimi sio kama Eli alivyofumbia uovu wa wanae, nasimama kwenye zamu yangu kuonya na kukaripia. Ajabu uovu bado upo malangoni pangu, hadi naona aibu kupita mbele za watu, najiona mimi si chochote kwa ziaka ninazopata.
Eti mcha MUNGU, mcha MUNGU umekuwa wewe. Ungekuwa kweli huyo MUNGU unayemcha na kusikia, sangebadilisha maisha yako. Halafu sangebadilisha hata huyo mmeo anayekutukana taira kila leo. Na bado.
Alafu we mama, sikuonye kwanza machoko wako, ndio tuletea habari za wewe MUNGU wako.
Ha? Kwani vipi?
Sio mama wale machoko.
Kuchokonolewa kote huku Baba, sitafutwi mimi MUNGU, unatafutwa wewe, uondolewe ndani yangu. Najua Bwana umeruhusu ili uje ujitukuze mwenyewe. Nishike mkono, nistahimili, nisijeshindwa. Najua Bwana umeruhusu ili uje ujitukuze mwenyewe. Nishike mkono, nistahimili, nisijeshindwa. Ndiyo maana Bwana leo nimekuja mbele zako kwa nia ya kutubu maovu, dhambi na makosa yaliyofanywa na wazazi wangu Baba na vizazi vilivyopita, wakawa na hatia wao na watoto wao nikiwemo na mimi pia. Kwa ajili ya uovu huo Baba, ninakuja kwa niaba yao kama Nehemia, Ezra walivyotubu kwa ajili ya Israeli ingawa hawakuwa wametenda dhambi. Oh Baba, ndiyo maana na mimi leo Ya mme wangu Baba, siku moja mme wangu aokoka kujua wewe, siku moja watoto wangu Baba wafaulu masomo, siku moja watoto wangu Baba wavae suti, wavae shela kwa kufunga ndoa, na jamii nzima ikauone utukufu wako Baba. Asante Bwana Yesu, asante kwa sababu utanifuta machozi, asante kwa sababu utanifichia aibu Baba. Oh, haleluya.